Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd. Amma ba'd, yakum hamidi Allah tabaraka wa taala. Ayuha ikhwatul mu'minun ibadullah. Tunaendelea darsa yetu katika kitabu Usul Sunna lilimam Ahmad bin Hanbal, na leo tunaangalia katika hao bado ni wale watu ambao wabora masahaba pamoja waliosubiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema waman waliya alkhilafa wajtamaa an-nasu alayhi, na yeyote yule ambaye atakayetawalia khalifa, sio wao tu, hata kama watu katika zama za hizi atakuwa katika Muislamu akatawala khalifa, wajtamaa an-nasu alayhi, na watu wakakusanyika kwake yeye kwa kumkubali vile, waradhu bihi, na wakamridhia pia. Waman ghalabahum bisayf, na yule ambaye atakayewashinda wao kwa upanga, hata sala khalifa, mpaka akawa yeye ni kiongozi, wasumia amir, na akaitwa amir almu'minina, akaitwa hivyo. Basi vile vile yeye tabia juu yetu sisi ni sunna kumkubali na kumtii huyo tu. Anasema aidan yusma'u wa yuta'u, na vile vile anasikilizwa na kutiiwa, liman taghallaba bisayf, kwa yule ambaye atakayeshinda kwa upanga, kama qarara al-Imam Ahmad, kama alivyokariri Imam rahimahullah ta'ala wa Ahmad. Wa ala hadha ijma'un ahli sunna, najua jambo hili kuna makubaliano ya ahli sunna, wote wamekubaliana hivyo kwamba yeyote atakayetawalia ukhalifa hata kwa upanga, lakini akishakuwa yeye amiri, kishaitwa amiri tayari, basi juu yetu sisi samu wa taa min ghairi maasiya. Rawa Ibn Sa'di fi Tabaqat, amepokea Ibn Sa'di katika Tabaqati, amesimulia yeye haya juzu ya 4 kurasa 149. Wasahahu Albani, na amesahihisha Albani, an Ibn Umar, kutoka Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma qala, amesema la uqatilu fi fitna, sipigani katika fitna. Yani ikitokezea fitna mimi sipigani na mtu pale nikampiga nikamuua mtu, sipigani. Wa usalli khalfa man ghalaba, na nitasali nyuma ya yule ambaye aliyeshinda katika mapigano yale, mimi nitasali nyuma yake wewe. Kwa hiyo anatuonyesha kwamba mtu ukiwa mtu atakayeshinda hata kama kwa upanga akaingia akawa khalifa, akishakuwa kiongozi tu, basi juu yetu sisi tunatakiwa sam'a wa taa, sio tena kumkhalifu na kusema yeye kaingia kwa nguvu, sisi tutake tumtoe kwa lazima. Haiwezekani, haitakiwi swala hilo katika Uislamu. Warawa aidha, na amesimulia vile vile fi tabaqati, katika tabaqati hiyo hiyo juzu ya 4 kurasa 149 bisanadin jayyid an Zaid ibn Aslama, kutoka kwa Zaid ibn Aslama anna ibn Umar, kwamba hakika Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, Allah muiradhi na baba yake, kana fi zamani alfitna, alikuwa katika zama za fitna, la yati amirun illa salla khalfahu, basi haji kiongozi yoyote isipokuwa yeye anasali nyuma yake. Hai kiongozi lazima yeye ndo atakuwa anaongoza, anasalisha watu, maana kiongozi wa Kiislamu. Kwa hiyo alikuwa anasali nyuma yake Abdullah ibn Umar. Alikuwepo katika zama za fitna zilizotokea, yeye yupo. Kwa hiyo kila amiri anakuja anatawalia kwa fitna vile, kama kwa vita, kwa upanga, basi Abdullah ibn Umar alikuwa anasali nyuma yake. Wa adda ilayhi zakata malihi, na alikuwa anatekeleza kwake yeye zaka za mali. Na zaka za mali anapelekewa kiongozi, yeye ndo anasarifisha kwa wale wanaohusika wanataka, kwa kama anakuwepo kiongozi wa Kiislamu namna hiyo. Kama zetu hizi hatuna sisi kwa hapa nchi yetu hii ya Tanzania, hakuna huyo kiongozi huyo kwa nchi kama hii ya Tanzania ya Kiislamu. Lakini kama yupo basi angekuwa anapewa yeye zaka, ukiwa nao anampelekea yeye, na yeye anajua igawe kwa nani. Qala al-Imam, amesema Imam Abu Hasan al-Ash'ari rahimahullah ta'ala, katika rakamu 324 fi risalatihi ila ahli Thughur, katika barua yake aliyopeleka kwa watu wa Thughur katika saifa 168 mpaka 169 anasema wajma'u, anasema hivi waajma'u ala sam'i wa ta'a, na wamekubaliana kwa juu ya kuwa usikivu na kwenye kutii liaimmati muslimina, kwa viongozi wa Kiislamu. Akisha kuingia katika uongozi basi juu yetu sisi ni sam'i wa ta'a. Wamekubaliana hivyo ulama. Wa ala an kulli man wala shay'an, na juu ya yoyote yule ambaye atakayetawalia chochote min umurihim, katika mambo yao, an ridha au ghalaba, kwa kuridhiwa na watu au kwa kushinda, kapigana kashinda yeye kawa kiongozi. Wamtaddat taatuhu, na ikawa taa yake inaenea ipo, min birri wa fajiri, ikiwa mtu mwema na mtu muovu. La yalzamu alkhuruj alaihim bisayfi, haikuwa lazim kuwa kutokea kwa kumtokea mtu huyu kwa upanga, yani kutoka kwa upanga kwenda kumpiga vita na amtoe, kwa sababu labda akaingia kwa vita, kapigana vita kaingia kwa kupindua, kufanya mapinduzi. Haitakiwi hivyo, haikuwatokea, hawakufanya jambo hilo, haikuwa lazimu wao khuruj alaihim bisayf jara au adla, jaran au adla, sawa sawa, ikiwa muovu yani afanya dhulma au kafanya uadilifu. Wala an yaghzu ma'ahu, na vile vile wamekubaliana kwamba wapigane vita pamoja na yeye, atapoamuru vita wapigane pamoja naye katika safu yake. Anasema yaghzu ma'ahu ma'ahum, yani wapigane pamoja nao, aladuu, kupigana na adui. Wayahujja ma'ahum, na wahiji pamoja nao albait, katika nyumba ya haramu ya Maka, katika baiti ya Maka ile Kaaba. Watadfa'u ilayhim as-sadaqati, na wanampelekea yeye sadaka idha talabuha, atapozitaka. Wa yusalli khalfahum, na wanasali nyuma yao. Waljamii aljumai, swala za Ijumaa, wal a'yadi, na swala za Idi, wanasali nyuma yao viongozi hao. Hayakukhalifu, yalikuwa ni makubaliano yao hayo. Na amesema Imamu Ibn Battah rahimahullahu ta'ala katika rakam 449 fi sharhi Sahih al-Bukhari, katika sharh ya Sahih al-Bukhari lahu, katika juzu ya kwanza wa kurasa 125 anasema ahlu sunna majmu'un, na watu wa sunna wote wamekubaliana ala anna almutaghallibu biqaum yaqumu maqamu al-imamu al-adl, kwamba yule mwenye kushinda kama ima katika vita au mapinduzi kafanya, basi atasimama masamu ya makamu sehemu ya imamu adil alikuwa mwadilifu, fi iqamati alhududi, katika kusimamisha hududi, yani hukumu zile za kisheria, wa jihadi adui, na kupigana jihadi na adui, wa iqamati aljumaati, na kusimamisha sala za Ijumaa na sala za jamaa, wal a'yadi, na sala za Idi, wa inkahu man la waliya laha, na kuozesha kwa yule ambaye hana walii, yeye inajuzu aozeshe. Wamekubaliana hivyo. Waqala al-Hafidh, na amesema Hafidh Ibn Hajar rahimahullah katika rakam 852 fi Fath al-Bari, katika kitabu Fath al-Bari juzu ya 8 kurasa 13, anasema waqad ajmaa al-fuqaha, wamekubaliana wanazuoni wa fiqh ala wujubi ta'ati sultani, juu ya wajibu wa kumtii sultani kiongozi, almutaghalibu ambaye ikashinda, waljihadi maahu, na kupigana jihadi pamoja na yeye, wa anna ta'atuhu khairum min alkhuruj, na wamekubaliana kwamba kumtii yeye ni bora min alkhuruj alayhi, kuliko kumtokea yeye kutaka kumuondosha na kumpinga. Lima fi dhalika min haqni dimai, kwa yale aliyopo katika jambo la kumtokea huyu kwamba kuja kuimwaga damu, wataskini dima, yani japo iliyopo katika hayo, yani katika kumtii huyu Min hiqni dimai, katika kuihami na kuizuia damu isimwagike, wa taskini dahma, na kufanya mji utuliwe na utulivu na watu wawe katika utulivu katika kumtii yeye kuliko kumtokea. Kutoka kule fujo, sote tunashuhudia hilo. Waqala al-Imam Muhammad bin Abdul Wahhab, amesema Muhammad bin Abdul Wahhab katika rahimahullah ta'ala ukurasa 12,006, Ad-Duwaru fi Duwari Sunna Sunniya, katika kitabu Duwar Sunniya juzu ya 5 ukurasa juzu ya 9 ukurasa wa 5. Ala immati, amesema al-immati majmuuna, viongozi wote ni wenye kukubaliana, min kulli madhhabin, madhehebu zote, ala anna man taghalaba ala baladin, kwamba kwa yule ambaye atakayeshinda katika mji wote ule au buldani au katika miji, lahu hukmu al-imamu fi jamii al-ashya, anakuwa na hukumu ya imamu katika mambo yote ambayo imamu anataka hafaa akifanya afatwe, basi na yeye anakuwa katika hali hizo hizo, zikiwemo sala za jamaa, sala za Ijumaa, kuozesha kule ambaye hana walii, na kupigana vita pamoja naye, akiamua vita kupigana, kutoka naye kupigana vita, kwenda kuhiji pamoja naye, yote kama ilivyo kwa amiri. Na yoyote atakayeshinda katika mji, basi ina hukumu yake inakuwa ni hivyo hivyo. Anasema walaula hadha, na kama si hivyo, mastaqamat dunia, basi dunia isingetulia hii. Kama isingekuwa hivyo dunia isingetulia, maana ingekuwa mapigano kila siku, watu wanapigana tu, kwa sababu watu wangapi wanaingia madarakani bila ridhaa ya watu, kwa mapinduzi bila watu. Sasa ingelikuwa sio hivyo kwamba lazima tukubaliane naye na kumtii, tumtokee tu, basi dunia isingetulia hii. Ingekuwa si hivyo isingetulia. Anasema hivyo Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab. Intaha, akamalizia maelezo yake hapo. Wa hadha huwa alhaq, na hii ndiyo haki ambayo inatakiwa. Yani haya ni mambo ambayo yanatakiwa yafanywe na Waislamu, na hivi ndio itikadi ya Ahlus Sunna wal Jamaa, na ndio Waislamu walivyokubaliana. Waman shadha shadha fi nar, atakayetoka atatoka kwenda motoni huyo. Unaikakataa.